Maji Nakivona Media, karibu tena kwenye Sports News, sehemu pekee ambayo unapata madini ya michezo hapa nyumbani na hata nje mpaka Tanzania. Mimi ni Mwageni, mzee wa Red Card, kama kawaida niko hapa na Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion. Nyuma ya kamera ni CMX, mambo ni mazuri kwelikweli. Mchome, Yanga alikuwa anakabiliwa na majeruhi wengi ambao wamefanya kukaa nje kwa muda mrefu wengine, lakini kwa muda wengine kwa muda mchache. Lakini tumeona Depo amerejea kwenye viwanja vya mazoezi, lakini tumeona Sure Boy Abubakar naye tumemuona, lakini pamoja na Faridi Musa Marki nao tumeona. Tuzungumzie kwa Depo hapa, unadhani kurejea kwake kutaongeza kitu gani hasa kwenye kikosi cha Young Africans?
Yeah, timu ya Yanga imekabiliwa na majeruhi mengi sana na ni wachezaji ambao ni muhimili wa timu. Unamzungumzia mtu kama Dickson Job, Yupo pale, unamwangalia mtu kama Shadrack Isaka, Clement Walidi Mzize, unanielewa, wachezaji ambao ni wachezaji tegemezi kwenye kikosi na wachezaji mara nyingi wanapata nafasi ya kwanza katika baadhi ya mechi ambazo mwalimu anakuwa na mpango mkakati nao.
Dickson Job, yes. Mzize, Shaka Boka, yes.
Yes, urejeo wake unakuwa ni jambo la kuwafurahisha sana wananchi.
Yes.
Wengi wamefurahishwa na mara baada ya kuona kwamba jamaa yupo mazoezini wakafurahi, kwa sababu unazungumzia eneo la umaliziaji, kwa maana striker Clement Mzize hayupo kwenye eneo lile, lakini yupo bwana mdogo Mwangosi
Yes.
ambaye Mwanengo, kumradhi, Mwanengo Mwamwao Mwanengo ambaye pia yuko kwenye eneo lile ambaye hajakuwa na ubora ambao umewashawishi kwa kiasi kikubwa wananchi kwa kuona kwamba yes, hayupo Depu, lakini Mwanengo anaweza akatupa kitu cha ziada.
Mwanengo, sorry, Mwangosi ni Simba.
Yes, kurejea kwake kuna kitu kinaongezeka kwa sababu kwanza Dube hana huo mchezo wa consistency. Akakupa mechi tatu nne ambazo utamuona ni Dube yule bora na akafunga kila mchezo. Yes, lakini Depu amekuwa na mechi ambazo zimekuwa na maamuzi kwa kiasi kikubwa, anafunga magoli ambayo timu inaondoka na ushindi, anafunga magoli timu inapata sare katika michezo ambayo wameicheza. So kurejea kwake kumeongeza nguvu kwa kiasi kikubwa na wananchi wamefurahia kurejea kwa Depu. Anakwenda kuongeza kitu, na kama sijakosea mechi inayofuata ni dhidi ya Prison. Pana Prison alishacheza nao ugenini, wanarejea.
Kule ugenini si hatua.
Ni mechi ambayo ni ngumu kweli kweli, na wana mchezo pia wa FA mwingine. Ukitazama hizi mechi kuna kitu ambacho wapinzani wa Yanga wamekuwa wamekiongeza kwenye game yao, kwa maana ya kwamba timu haina confidence hivi sasa, inakwenda kucheza mechi ambazo kwao wanacheza wakiwa na mentali ya kwamba hawa tunaweza tukompete na tukapata matokeo. Tumeona Mtibwa ameweza kufanya hivyo dakika za mwisho, anapata goli na anapata sare, lakini katika michezo miwili mitatu Young Africans hajapata ushindi, anahitaji nguvu kwelikweli ya kupata ushindi. Kama ushindi unahitajika kupatikana, baadhi ya mechi Yanga pia anamaliza hamna on target.
Yes.
Kama wanahitaji ushindi, wanahitaji mtu kwenye kariba ya Depu. So kama wanamhitaji Depu moja kwa moja ni kwamba ni alivyorejea anakwenda kuongeza kitu katika game ya Young Africans. Pengine tukaiona mechi inayofuata Yanga akipata matokeo chanya zaidi ya yale ambayo alikuwa akiyapata ya sare na matokeo mengine ambayo Yanga wananchi amekuwa hawaridhishwi nayo.
Chome, kiwango cha Yanga ambacho kinaonekana hivi sasa kwa michuano hii ama wamecheza kinaonekana kutokuwaridhisha sana mashabiki pamoja na wadau ambao wanatazama mpira. Unadhani ni majeruhi hawa ambao hawapo kwenye mchezo ambao hawachezi au kuchoka wachezaji au maingizo mapya bado hayajawalipa kwa kiasi chake ambacho wao walitegemea kuyapata?
Unajua kuna kitu kikubwa alikizungumza Max kwenye Media Day kwamba Yanga hii si kama ile ambayo yeye aliicheza kimsimu wake wa kwanza. Tukubaliane na hicho. Lakini pia kumekuwa akizungumza ubora wa Young Africans licha ya kwamba ndio timu ambayo mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo wowote, na ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na ndio timu ambayo inaongoza, lakini kuna namna watu wanaicompare Young Africans na Young Africans yenyewe.
Mchezo hata mmoja mtoa sare.
Ukitazama wamedrop kwa kiasi kikubwa, lakini pia kumekuwa na ile bahati ya Simba Sport Club kupata wachezaji wazuri kwenye dirisha dogo.
Yes.
Utakumbuka kina Miquissone wale wameingia, hivi sasa unaona kina Anicet Oura, kina Ino Josephine Loemba Libasse wameongeza kitu kikubwa kwa Simba Sport Club ambayo kwa kiasi kikubwa ukitazama Simba inavyocheza na Young Africans inavyocheza unaona kabisa kama kuna matumaini kwa Simba Sport Club kwa sababu ya kule alikotoka, mechi ambazo alikuwa anazicheza na namna ambavyo matokeo akiyapata, ukitazama na sasa namna ambavyo anapata matokeo unaona kabisa kuna change ya Simba ambayo wameipata.
Basi kweli. Changes, yeah.
Lakini kwa Young Africans Ni tofauti, japo ni ukweli mchungu, Yanga imeshuka kiwango, wakubaliana na hilo swala. Kama wanakubaliana nalo, yes, wana kitu cha kuboresha hasa kwenye gemu yao, na ndio maana unaona kuna vitu vinabadilishwa, kuna vitu vinaongezwa. Kikao kizito kilichokaliwa leo hii, wachezaji kama kina Faridi Musa unawaona, wachezaji kama kina Salum Abubakar hawakuwa majeruhi, lakini hawakuwa kwenye sehemu ya kikosi ambao mwalimu anaona kabisa hawa naweza nikawatumia, licha ya kwamba kuna watu ambao wanawatumia na ukatazama kwa jicho la tatu kwamba huyu anaweza akapata nafasi mbele ya huyu anayecheza na akatoa impact chanya zaidi ya hiki ambacho sasa hivi Young Africans wanakipata, na ndio maana kikao kizito alichokikaa na mwalimu, kuna vitu vingi ambavyo wao walizungumza na walikuja kutanabaisha, na ndio maana pia mwalimu amerudishwa kwenye kikosi kujaribu kuona namna gani Yanga wanaweza akarejesha ule ubora, licha ya maneno mengi ambayo wao wenyewe walikuwa wanapinga kwamba hatujashuka kiwango, timu iko vile vile, lakini timu haiko kama kwenye ubora ule ambao Young Africans walikuwa nao msimu uliopita.
Unaona Na siku zote watu wanakuadhibu au wanakusema au wanakuongelea kutokana na hali uliyokuwa nayo mwanzo na hali ambayo uko nayo hivi sasa. Kwa hiyo watu wanaangalia vile, wanapima uwezo wako.
Ndio. Kwamba huyu alikuwa hivi, sasa hivi kwa hivi ameshuka. Yaani tukubaliane na hilo swala Nixon.
Yameshuka kiwango. Lazima tukiri.
Tukiri tukubali kwamba ubora umeshuka, na kama umeshuka ni sehemu ya mchezo, kwa sababu hata performance kwa mchezaji kuna msimu anakuwa bora, lakini kuna msimu anashuka.
Yeah, of course. Moja moja. Umeongelea Max Nzengeli hapa, amesema kwamba ni mwenyewe pia kuna ups and down na zinazipitia hivi sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo hata mchezaji mwenyewe anakubaliana na hilo swala, kama yeye mwenyewe ambaye ni mchezaji tegemezi, tunamwona kwenye first 11 mara nyingi anaanza, anasema na ups and down.
Yes.
Hawa wengine, umenielewa?
Na mimi kusoma.
Asante.
Na nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka umefaidika kweli kweli kuhusiana na madini ambayo ametoa kuhusiana na klabu ya Young Africans na marejeo ya wachezaji kadhaa akiwemo Depo ambaye ni mshambuliaji akisaidiana na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize ambaye hivi sasa yeye anaongoza majeruhi yake na hatujui lini atarejea. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Mageni, mzee wa Red Card. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, jambo la msingi kweli kweli. Lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, kote tukifahamika kama Nakivona_media. Nyuma ya kamera ni CMX. Asante na kwaheri.